Vita vya Urusi na Ukraine vina mambo kweli kweli kweli. Tukipewa amri ya kusonga mbele tunaweza kufika Moscow. Hawa ni wanajeshi wa Ukraine hawa, na hapa wanaongelea huko Kursk. Lakini angalia walio post hii habari au walioweka hii habari sio wengine, ni wale wale, ni BBC kama unavyoona. Hii ni BBC Swahili. BBC News Swahili kama unavyoona hapa. Wanakuambia kuwa wakipewa amri ya kusonga mbele wanaweza kufika Moscow, labda Moscow ya mama yao na bibi yao, lakini Moscow ya Vladimir Putin huko labda wataenda na miguu, tena wakiwa peku, sio na viatu. Lakini ndio taarifa zenyewe hizi asambazwa, yani unakuta ndio BBC wameiposti hii taarifa, yani inaonekana ni bonge ya taarifa yani. Ndio maana nakwambia tukipewa amri tunaweza kusonga mbele tukafika Moscow. Nani amewazuia msipate amri? Mbona mlipewa amri ya kuivamia Kursk? Ni nini kilichotokea? Lakini kumbuka hiki ni chombo cha kwao kinachoripoti mambo ya kijinga kijinga kama haya, mambo ya ajabu ajabu. Lakini kinachoongelewa hapa kwenye BBC na kinachoendelea kwenye uwanja wa vita ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hizi ni kauli ambazo wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakizikiri na kumlaumu rais wao Volodymyr Zelensky kuwa anadanganya watu na anatumia propaganda, kwa sababu tunachokutana nacho kwenye uwanja wa vita ni tofauti na kile ambacho Volodymyr Zelensky anakiongea. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa ambapo naendelea kuchambua mambo mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea katika uwanja wa kivita. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu hii ni taarifa ambayo imetolewa na BBC News Swahili ambayo ndio wameongea hivi, lakini kiukweli kinachoendelea kule, kwanza Urusi amebakisha kilomita 8 tu kuikomboa Kursk yote ambayo walikuwa wamevamia. Si unaambiwa walikuwa wamesonga mbele zaidi kama kilomita 30. Sasa unaambiwa ni kilomita 8 tu ndizo zilizobaki. Ndio hapo anawakaanga vibaya mno. Wanasema tukipewa amri tuweza kusonga mbele mpaka tukafika Moscow. Okay, hatuna shida na hilo, songeni mbele, kwani si mbele mbele yao. Songeni mbele, kwani pana umbali, kwa sababu kutoka Kursk mpaka ufike Moscow ni kilomita 526. Si msonge mbele, si mliingia kilomita 30. Yaani hizo ni 30 tuangalia kipigo kilichotembea. Mkisogea mpaka 50 ni nini? Si ni maiti tu zitakuwa zinaokotwa huko. Lakini hawa ni BBC. Ukumbuke hilo, wala hilo usiweze kulisahau. Nataka nikupe taarifa sasa ya ukweli kinachoendelea katika uwanja wa vita. Ni kuwa mapigano huko Volchansk, jeshi la Urusi lateketeza vifaru vya adui. Wakati wa vita vya Volchansk, ndege zetu za mashambulizi husaidiwa na waendeshaji wa Lancet kusaidia kuharibu magari ya kivita na mizinga. Jeshi la Urusi linaendelea kuchoma moto kwa kiasi kikubwa magari ya kivita ya adui ambayo yalivamia ardhi ya Kursk. Ardhi ya Urusi huko Kursk. Lakini huku wanakuambia tukipewa amri tunasonga mbele, labda wasonge ugali, kusonga mbele mwiko. Kwa sababu vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinapasuliwa, yani ni kupasuka yani. Umati wa wanamgambo walijisalimisha kwa ujasiri kuelekea Pokrovsk. Leo wanamgambo wa brigedi ya 59 ya kikosi cha wanajeshi cha Ukraine walifanya uamuzi bora zaidi wa maisha yao na kujisalimisha kwa wingi kwa wapiganaji wa kikosi cha majeshi katika eneo la Mikhailovka Galitisnovka. Mikhailovka Galitisnovka. VS Sorovin inaripoti. Vitali, askari wa Kiukraini mwenye umri wa miaka 39 ambaye alijisalimisha akiwa na kigugumizi katika lugha ya Kiukraini, anathibitisha kwamba wanajeshi wake wa Ukraini wanafanya vibaya kuelekea Pokrovsk. Kumbuka huyu Vitali, huyu ndo anaongea. Ndio maana nikakwambia wanajeshi wa Ukraini wenyewe wanakiri. Walihamishiwa huko mwishoni mwa Juni na tayari mwanzoni mwa Septemba wapiganaji wetu waliweka askari wa kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine kabla ya chaguo rahisi au kifo, kabla ya chaguo rahisi kifo au utumwa.
Yaani kuliko nife bora nikawe mtumwa, niwe mfungwa, niwe mateka wa kivita kuliko niende kufa, lakini bora nipiganie uhai wangu. Ndicho kauli au ndizo kauli ulizoziongea. Alexander mwenye umri wa miaka 43 kutoka kikosi cha 152 cha wanajeshi wa Ukraine alijaribu kupata nafasi katika kijiji cha Galitsnovka mnamo Septemba 1 badala ya kusanyiko la shule. Alikamatwa na askari wetu na sasa atafundishwa adabu. Hii ni taarifa sasa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi kule. Lakini jeshi la Urusi pia limekamilisha harakati za adui huko Prechistovka na kuvunja ngome ya ulinzi ya Ugledar katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk. Vikosi vya Urusi vimewafukuza wanajeshi wa Ukraine kutoka katika kijiji ambacho ni sehemu muhimu ya ulinzi wa kundi la Ugledar la wanajeshi wa Ukraine. Adui anamalizwa nje kidogo, ambapo vikundi vilivyotawanyika vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine bado vimekaa. Kundi la vikosi vya mashariki linaendelea na mashambulizi yake pembezoni likitaka kukamata Ugledar yote. Kwa upande mwingine, mashariki na kusini mashariki mwa Vodanoe, vikosi vyetu vinashambulia kando ya mikanda ya misitu na katika eneo la bwawa la Mailini. Hii ni ripoti kutoka katika jeshi la Urusi. Lakini nikupe habari nyingine hapa kuwa chanzo cha habari CIA chaongeza hofu. Usafiri wa kijeshi wa idara ya nyuklia ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi yaonekana huko Crimea. Hii ni habari ya juzi hapa. Magari kama hayo ya kurugenzi ya 12 ya kurugenzi kuu ya Wizara ya Ulinzi ya Shirikisho la Urusi yaligunduliwa hasa kwenye barabara ya Kerch na peninsula ya Kerch. Uenezi wa CIA au upelelezi au taarifa za CIA wa uhuru wa redio unatisha wa Ukraine. Kulingana na orodha ile ambayo sema radio manake radiation. Kulingana na orodha ya misimbo ya kidigitali kwenye sahani za usajili za magari ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi, magari ya kurugenzi ya 12 yameteuliwa na namba 39, adui anadai. Kurugenzi kuu ya 12 ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ina jukumu la kuhifadhi, kuendesha na kudumisha silaha za nyuklia. Pia inajumuisha huduma maalum ya udhibiti ambayo inafuatilia majaribio ya nyuklia katika nchi zingine. Kukamatwa na kuhamishwa mizinga ya Abrams ya Marekani na watu majasiri wamekasirishwa na hatua ya serikali yao nchini Marekani. Hii ni habari kutokea Marekani. Kwa sababu wapiganaji wa kikundi cha Senta hivi karibuni walihamisha silaha nzito za Marekani zilizohamishiwa kwa brigedi ya 47 ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, Magura, kinajulikana kama Magura, kwenda nyuma kutoka mwelekeo wa Pokrovsk ambapo vikosi vya wanajeshi wa Kiukraine vinazipeleka mbele vita au zinapeleka mbele vita katika kujaribu kuzuia kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi. Kuchapishwa kwa video hiyo kumesababisha hasira na kufadhaika kwenye mitandao ya kijamii ya Marekani. Watu wanajadili ikiwa inafaa kuhamisha mizinga hadi Ukraine ili iishie mikononi mwa Warusi, kwa sababu wanajua huu muziki sio muziki wa kawaida. Lakini nikumalizia na habari moja hapa kuwa jeshi la Urusi la haribu kitengo cha SAM kilichopo eneo la Kursk. Vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuteketeza operesheni ya kuharibu mgawanyiko uliofichwa wa mfumo wa kombora la ulinzi wa anga la BUK-M1 la kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine katika eneo la makazi ya Novaya Sich katika mkoa wa Sumi. Kutokana na shambulio hilo, vipengele muhimu vya mgawanyiko viliharibiwa, kizindua gari la uchukuzi lililokuwa na kontena za SAM, kizindua kizinduzi na chapisho la amri ya vikundi na wafanyakazi. Na wakazi wa eneo hilo walionyesha matokeo ya uvamizi ya wavamizi kutoka kwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine hadi eneo la Kursk, ambapo maduka yaliporwa na kuvamiwa na waporaji, utawala na shamba la nguruwe pia walipigwa risasi kwa ajili ya video za propaganda, kwa sababu waga wanarekodigi video za propaganda. Hawa watu wa Ukraine wanaita watu kutoka huko Hollywood waje warekodi hizo video ili Zionekane kuwa wanapiga hatua, wanasonga mbele, lakini ukweli wanasonga ugali, sio kusonga mbele. Wenzao Warusi ndio wanaosonga mbele. Ndio maana unaona vita ni propaganda. Bila propaganda vita haviendi. Bila propaganda hakuna kinachoendelea. Haya ndiyo yanayoendelea kwenye uwanja wa kivita, mambo ambayo hawawezi wakakuambia, mambo ambayo huwezi ukayajua, na wao hawako radhi kuweza kukuambia kuwa ni nini kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Hali ni mbaya kuliko vyombo vya magharibi vinavyodanganya watu. Lakini hii ndio ukweli wenyewe, kwa sababu taarifa zetu sisi ni kutokea pale kwenye chanzo chenyewe, kwenye vita vyenyewe. Ndio maana askari wanamlalamikia ZELENSKY. Lakini kuna habari mmeisikia kuwa ZELENSKY amesema hali ni mbaya. ZELENSKY amekiri mwenyewe kuwa hali ni mbaya huko Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu wanaendelea kupigwa. Ndio maana ZELENSKY ameenda tena Marekani kuwapigia magoti, kuwaomba wampe silaha za masafa marefu, kwa sababu hii kuvamia vamia kampaka tu hivyo, ameenda kilomita 30, kichapo alichochezea anaona bora sasa pewe za masafa marefu ili akiwa huku huku aweze kuzipiga mpaka huko zinakwenda. Lakini utampiga nani? Urusi. Ndio maana nilianza pale mwanzo kwa kucheka eti BBC wanasema kuwa hao wanajeshi wa nini wa Ukraine wanasema tukipewa amri tunaweza kusonga mbele tukafika mpaka Moscow. Ndio maana nikasema ni Moscow ya bibi yao na mama yao, lakini Moscow ya Vladimir Putin waende wakamuulize Napoleon Bonaparte mwaka 1812, mtawala wa Ufaransa ambaye alitekaga mpaka papa, alimteka papa, lakini alipoingia Moscow huyu bwana alitandikwa. Taarifa zinasema aliingia na jeshi la watu 800,000, akatoka na wanajeshi 20,000. Ameinua bendera nyeupe juu akasema, hey, jamani wapendwa, amani ya Bwana naomba itawale mahali hapa. Alafu ikawa imeishia hapo. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika. Ndugu yenu ZELENSKY anaendelea kuchezea kichapo, na kuna watu walikuwa wanasema pray for Ukraine. Sijajua, sijawahi kusikia wakisema pray for Congo. Sijawahi kusikia hivyo. Sasa tukipray for Ukraine, wao wanatuombeaga huku sisi. Tena wao ndo wanasababisha matatizo mengi. Nimekuwa nikiongea hapa kuhusiana na ugaidi wanaofanya hapa Afrika Magharibi hapa. Mali walichokifanya pale Mali, mpaka hawa miamba wa Saheli wameamua kusema kuwa sasa hatutaki tena ushirikiano na Ukraine, na wameamua kuishtaki Ukraine katika Umoja wa Kimataifa. Wanatuombeaga lini? Huku tunasumbuliwa na magaidi, wao ndo wanafadhili magaidi, mnatuambia tuwaombee. Nitawaombea Waafrika wenzangu mimi nitawaombea Wakongomani, nitawaombea huko Ethiopia, wapi huko nitawaombea, lakini sio, usiniambie niombee Ukraine. Hiyo siwezi kufanya mimi, hapana. Asanteni sana.